Mpendwa mtazamaji, siku ya leo niko na kina dada hapa, kama unavyoweza kuwatazama ni warembo kweli kweli mbele yako ya kamera kama unavyowaona kwenye video yako hapo. Leo tunakwenda kupiga nao story. Kwa hiyo story ni ya kusisimua sana na kuomba ufuatilie story hii kuanzia mwanzo wa story hii mpaka mwisho wa story hii. Lakini kwanza nikuombe, chini ya video hii utakuta kuna maneno yameandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hayo kisha alama ya kengele ili uwe mwanafamilia hai na usipitwe na visa mikasa yote itakayokujia kupitia chaneli hapa pendwa. Tunakwenda kupiga nao story sasa. Dada, mambo?
Poa.
Sijui unajulikana kwa jina la nani?
Naitwa Shunaila.
Shunaila.
Ndio.
Oh, jina lako zuri sana.
Asante.
Na wewe hapa?
Ascotius.
Ascotius.
Yes.
Oh, jina zuri sana. Sasa warembo, stori ya leo ni kuhusiana na mapenzi. Kama mnavyofahamu, Waswahili wanasema mwanzo wa mapenzi huwa mtamu sana kama sukari, lakini mwisho wa mapenzi huwa ni mchungu sana kama shubiri. Ningependa tuweke debate kidogo, au tuseme wanasema mdahalo. Unaielewa vipi hii kauli? Tukianza na dada yetu hapa Ascotius. Mwanzo wa mapenzi huwa mtamu sana kama sukari, lakini mwisho wa mapenzi huwa mchungu sana kama shubiri. Unaelewa nini kuhusiana na hii kauli? Kwanza tukianza na neno lenyewe shubiri, unalielewa maana yake?
Yeah, shubiri kama kitu kichungu.
Kitu kichungu, lakini ni mmea ambao unasadikika ndani yake una muonekano mzuri, lakini ndani yake una kitu kichungu sana.
Yeah.
Sidhani kama unalielewa. Unalielewa hili kidogo?
Kidogo, of course, yeah.
Oh, vizuri sana. Na dada yetu hapa Shunaila,
Kama alivyosema Ascotius hapo. Na ni shubiri ni kitu fulani ambacho kinakuwa ni kichungu sana.
lakini kwa muonekano wake wa nje ni mzuri eh?
Hata muonekano wake wa nje pia sio mzuri sana.
Lakini sukari unaielewa? Sukari, tukisema sukari si unaielewa?
Sukari kwa kweli ni tamu.
Ningependa tuliweke wazi kwanza hilo hapo. Hata dada yetu hapa Ascotius, sukari si unaielewa?
Yeah, naielewa.
Haya, naomba kidogo tukianza hapa na dada yetu Shunaila. Unaelewa vipi hii kauli ya kusema mwanzo wa mapenzi huwa ni mtamu kama sukari na mwisho wa mapenzi huwa ni mchungu sana kama shubiri? Kwa upande wako, kwa kifupi.
Of course mimi ninavyoelewa jamani,
Ndio.
ni kwamba ni mapenzi mara nyingi watu mkiwa mnaanza mahusiano, yani pale mwanzoni huwa yanakuwa ni matamu sana, lakini mwishoni yanakuwa ni machungu sana. Ndio naelewa hivyo.
Tutarudi kwako ehe. Na dada yetu hapa Ascotius,
Nami kwa uelewa wangu ni hivi, mapenzi unavyoanza bwana, mwanzo lazima yanakuwa moto moto, yani matamu mazuri, ila mwisho wake huwa yanaishia pabaya sana.
Hapo hapo wote mmenielezea hapo kwamba zana kwamba mwanzo yanaanza vizuri lakini mwisho wake huwa ni mbaya sana. Lakini kuna watu pia wanazeeka, wanaanza wakiwa vijana mpaka wanazeeka akiwa bibi na babu, na wengine wanakufa vikongwe kabisa na wanaishi wakiwa wanaishi pamoja. Sasa hamuoni kama hapo mnaniweka katika nafasi tata? Kwa nini yanaishia vibaya wakati kuna watu tunaona wanazeeka wakiwa vikongwe kabisa? Tukianza hapa na dada yetu Shunaila.
Unasikia? Kwanza mapenzi waga watu wana muda mwingine mnakuwa tu mnavumiliana, lakini hayawezi kawa moto moto kama mwanzo. Kwa watu utakuta labda mnaishi tu kama hivyo kwenye ndoa, mpo miaka mingi, lakini mnaishi tu. Mtafanyaje sasa?
Lakini dada yetu Shunaila umeshatuambia kwamba mwisho wake huwa ni mbaya. Lakini hapo hapo mimi na swali, mbona kuna watu wanazeeka wazee wakiwa vikongwe? Labda endelea kulifikiria hilo, tukiendelea kupata ufafanuzi kuhusiana na dada yetu hapa Ascotius. Ehe, kwa upande wako umetueleza kwamba mwishoni huwa yanaisha vibaya ili hali yalianza vizuri. Ehe, tufafanulie hapo unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, umetolea mfano, umesema kwa wazee wetu.
Ndiyo?
Wazee wetu walikuwa wenyewe mapenzi kuanzia wako kijana mpaka uzeeni, wenyewe wanaendelea na mapenzi, wala hayana sijui mwanzo wala mwisho, wenyewe wanapeta tu. Sasa tukiongelea kwa wazee, wazee wenyewe ni walikuwa labda tuseme analojia wenyewe. Sisi sasa hizi tuko kidigitali. Kwa hiyo tunavyosema hivyo iko hivi, kwa sisi sasa hizi utandawazi nao umekuwa changamoto, ndio unafanya nini, unatubeba. Kwa sababu mimi ninapokuwa na mapenzi labda na mpenzi wangu, tutaanza vizuri na mpenzi wangu, tutakuwa tuko vizuri bomba nini baadaye, lakini akiwa kuna mahitaji kidogo, labda anakuwa anatakataka anikizi, Mahitaji yangu nini, anakuwa yuko labda nyuma nyuma, slow slow.
Hapo kuna swali ni kwamba rejea kauli yako ya mwanzo.
Eh, eh, ipi?
Umeteleza kwamba yanaanza vizuri lakini yanaishia vibaya, na ni kweli naweza nikakubaliana na wewe kwa sababu kuna watu ambao mpaka wameshafikia level mtu anamsomesha mpenzi wake mpaka chuo, anafika mpaka chuo, ikifika chuo yule mpenzi wake anakataa kumuoa au anakataa kuolewa naye.
Eh.
Hilo limekaaje? Lakini singependa ujibu hapa, endelea kutafakari. Turejee kwako dada Shunaila, unaelezeaje kuhusiana na watu ambao wanaanza na mwanzo mzuri lakini mwishoni wanaishia mwisho mbaya? Ili hali kama hivyo nimeshafafanua kwamba watu wanasomeshana, wanapeleka mpaka chuo, lakini mwisho wa siku mtu unakuta amemuua mpenzi wake, eh? Lakini pia hapo hapo kuna swali tata, kuna watu ambao walianza vijana na wamezeeka katika wazee. Weka wazi, mtazamaji wetu angependa kujua ili kuna ukweli gani, kuna ukweli gani, kwa nini wengine wanaishia vizuri, wengine wanaishia vibaya? Kwa sababu sio wote ambao wanaanza vizuri wanaishia vibaya. Kwa upande wako, japo kwa uchache tu, naamini utakuwa umeshafikiria.
Inategemeana. Yaani huyo mtu ambaye, yaani hao watu ambao wanakuwa wamedumu kwenye mapenzi muda mrefu wanakuwa ni walipendana.
Walipendana.
E, yaani wanakuwa walipendana tangu siku ya kwanza, lakini huyo mwingine ambaye anakuwa labda wana labda njiani wanaachana, wanakuwa wakupendana toka mwanzoni.
Nilikuwa nataka hapa sasa, ina maana I'm the winner of the match, kwamba sasa mmekubaliana na mimi kwamba sio, mmetengua kauli zenu wote wawili sasa, kwamba sio wote ambao mapenzi yao yanaanza vizuri na mwishoni yanakuja yanaishia vibaya, kwa sababu kuna watu pia wanazeeka wakiwa wazee, si ndivyo? Eti dada yetu Ascosius,
Ndiyo.
umekubaliana na mimi kwa hiyo? Kwa hiyo hamna tena ubishi hapo, ndio?
Lakini hapo kaka Dege, hapo ushasema kwamba wakishakuwa wazee, ina maana zamani kulikuwaga hakuna naniliu, hakuna teknolojia. Yaani sasa hivi na zamani ni tofauti kabisa.
Sasa hivi na zamani ni tofauti kabisa.
Eh, ni tofauti. Zamani kulikuwa na upendo wa kweli, lakini sasa hivi upendo wa kweli hamna kabisa.
Kwani wewe umeshafikia uzee, si bado kijana?
Ndio, mimi bado kijana.
Ulishawahi kumsaliti mpenzi wako?
Eh, mara nyingi sana nishasema.
Lakini baadaye mnakuja mnarudiana.
Mm.
Hakuna binadamu ambaye amekamilika siku zote. Ndugu mtazamaji, naamini hilo unalifahamu vizuri. There is nobody who is perfect. Lakini hapo hapo mimi na swali kwamba mnakubaliana na mimi kwamba hakuna mtu ambaye amekamilika, lakini ikiwa hivyo unasema umeshawahi kumsaliti mpenzi wako na mkarudiana mara kadhaa, wewe kwa upande wako, wewe kama Shunaila, tutakurejea, lakini twende kwa dada yetu hapa Ascosius. Wewe kwanza una mpenzi?
Ndiyo, ninaye.
Umeshawahi kumsaliti mpenzi wako?
Nimewahi.
Umewahi kumsaliti mara kadhaa au ni mara moja?
Mara kadhaa.
Mara kadhaa. Sababu kubwa huwa ni nini?
Ndiyo. Sababu kubwa ya kumsaliti?
Ndio.
Ah, ni fedha.
Ni fedha. Fedha zimefanyaje?
Mimi nakuwa kuna kipato nachokuwa nataka, labda nikimuomba mwenzangu anipe kinikizi mimi katika maisha, anachotoa labda anatoa kipato kidogo, alafu upande wa pili nikienda napewa kikubwa zaidi yake yeye. Natokea kumsaliti.
Na vipi yeye labda akikusaliti utaumia au hutaumia?
Taumia.
Alishawahi kukusaliti?
Sijajua kwa upande wake, siwezi msemea, kwa hiyo sielewi kama ananisaliti au anisaliti, sielewi.
Wewe unahisi kati ya wanaume na wanawake wapi wana mapenzi ya kweli? Endelea kufikiria, endelea kufikiria, tutakurejea.
Wanawake.
Dada yetu Shunaila, tukuulize swali, labda wewe kati ya wanaume na wanawake wapi unafikiri wana mapenzi ya kweli na wapi wana mapenzi ya kudanganyana au ya uongo?
Mhm. Hiyo inajulikana kabisa, wanawake ndio tuna mapenzi ya kweli, na tukipenda tumependa, tofauti na mwanaume.
Hiyo simu hapa.
Lakini umeniambia hapo Shunaila kwamba umeshawahi kumsaliti mpenzi wako mara kadhaa. Je, yeye alishawahi kukusaliti mara kadhaa?
Ah, mimi hapo sijui kwa kweli kama alishawahi kunisaliti. Ila mimi na
Haujui wakati mpo kwenye mahusiano, haujui vipi? Huoni kama unatuweka katika mkanganyiko hapa? Tufafanulie vizuri, haufahamu vipi?
yaani mimi sijui, ila mimi najua anaweza akawa ananisaliti huko, lakini mimi sijui kwa sababu sijawahi kumuona wala sijawahi kumfumania sehemu yoyote, ila nahisi tu atakuwa ananisaliti.
Lakini wewe ulishawahi kumsaliti waziwazi.
Mimi mwenyewe.
Pia sijawahi kumsaliti waziwazi.
Ah, ulishatueleza mara ya kwanza, kwa nini unatengua kauli? Eh? Hapo ina maana mimi swali langu umesema kwamba wanawake siku zote mna mapenzi ya dhati, lakini wewe inaonekana dhahiri na umetuthibitishia hapo kwamba umeshawahi kumsaliti mpenzi wako ambaye ni mwanaume wako mara kadhaa. Huoni unatuweka katika mkanganyiko hapo? Mpendwa mtazamaji, tutamrejea dada yetu hapa Shunaila, lakini tuende kwanza katika kwa huyu dada yetu Askosious. Labda dada Askosious, tuchukulie mfano labda wewe hapo una mpenzi wako amekusomesha mpaka chuo kikuu na mnapendana sana, lakini mwisho wa siku wewe baada ya kumaliza chuo kikuu ukapata labda mfadhili akakupeleka labda Marekani, ana pesa nyingi sana. Je, ukiwa kule Marekani sawa, ukapoteza mawasiliano na huyu mpenzi wako, je, utamvumilia mpaka mwisho utakavyorudi katika nchi yako au utatafuta mpenzi wa kule uliko Marekani?
Nitamvumilia mpaka mwisho.
Utamvumilia mpaka mwisho eh?
Ndio.
Lakini mara ya kwanza ulituambia huyu mpenzi ambaye uko naye sasa hivi umeshamsaliti mara kadhaa akiwa hapa hapa. Je, utaweza kumvumilia mpenzi wako ukiwa labda huko Marekani, nchi nyingine ya ugenini, ili hali hamuonani kabisa wala hakuna mawasiliano yoyote? Utawezaje wakati umeshamsaliti mpenzi wako mara kadhaa?
Nitajitahidi, nitamvumilia.
Utamvumilia eh?
Ndio.
Pasipo mawasiliano yoyote wala hakupi mahitaji yoyote, kwa sababu umeshatueleza hapo mwanzo kwamba ulimwacha ilikuwa na kutokana na masuala kadhaa ya kifedha. Kwa hiyo inaonekana wewe ni mtu ambaye unapenda sana fedha. Rejea kauli yako ya mwanzo kwamba ulimwacha kuhusiana na masuala yako ya fedha. Je, sasa huko umeshapata pesa na nchi za ughaibuni zina maisha mazuri sana. Huoni kama hapa unaendelea kumkanganya, unaendelea kumweka njia panda mtazamaji wetu? Endelea kufikiria hilo, tutakurejea. Labda tuje kwako dada yetu hapa Shunaila. Siku za hivi karibuni kumekuwa kuna kisa fulani ambacho kimezuka sana mtandaoni au tunasema kwa Kiingereza kimetrend. Sijui umesikia kuhusiana na hiyo story ambayo mtu alimsomesha mpenzi wake mwisho wa siku akaja akamuua?
Ndio.
Umeshaisikia
Nimesikia nahisi.
kwamba ilitokea mtu akamsomesha mpenzi wake, alivyomaliza chuo akasema no, mimi sitaki tena unioe wewe kwa sababu wewe ni bodaboda, upo katika nafasi za chini, mimi nimeshasoma sasa hizi nina madegree na PhD na elimu ambayo elimu za juu sifanani na level yako. Eh? Je, ungekuwa wewe katika hiyo, je, na wewe ungefanya hivyo?
Yaani nimuue mwanaume wangu?
Unamkatalia tu, labda mbali na kumuua ukamkatalia tu, bwana, mimi nimeshafika, nimeshapata degree sasa hivi siwezi kuwa na wewe. Je, wewe unaweza kufanya kitendo hicho?
Kwa kweli mimi siwezi kufanya hivyo. Yaani hata kama namchiti, naweza tu nikamchiti tu kimya kimya. Lakini siwezi nikamuonyesha wazi. Kwa sababu aliniheshimu, kanisomesha, nimefika mbali. Kwa hiyo siwezi kumdharau.
Oh, huwezi kumdharau. Sasa hapo hapo ndipo nilipokuwa nataka nibaini ukweli. Unakumbuka kauli yako ya mwanzo umeshaniambia kwamba ulimsaliti mpenzi wako mara kadhaa. Hiyo ilikuwa ni kutokana na sababu gani? Sababu gani iliyomfanya mpaka ukamsaliti mpenzi wako mara kadhaa?
Nishawahi kumsaliti kwa sababu kulikuwa na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu.
Sababu zipi? Sio masuala ya kifedha, kwa sababu umesema utavumilia, lakini umekiri toka mwanzo kabisa swali langu mwanzo ulishamsaliti. Ilikuwa ni sababu gani zilizokufanya mpaka ukamsaliti? Je, ni masuala ya kifedha au kuhusiana na wewe umesoma ukafika level fulani? Ni sababu gani? Mweke wazi mpendwa mtazamaji wetu angependa kufahamu. Umepata kigumizi kidogo. Labda hapo hapo wakati ukiendelea kutafakari kidogo, turejee hapa kwako dada Askosious. Labda wewe kwa uelewa wako katika mapenzi, kitu gani ambacho kina watatanisha sana wanaume mpaka unaamua kumwacha mwanaume?
Yaani kitu kinachowatatanisha, umesema wanaume kumwacha mwanaume, sijaelewa.
Yaani kitu ambacho ni sababu kubwa sana ambayo inapelekea nyinyi wanaume wanawake kuacha wanaume wenu. Mara nyingi sababu kubwa hasa hasa kwako ni ipi?
Inakuwa ni pesa.
Ni pesa.
Ndio.
Oh, kwa hiyo hapo hapo nikuulize swali. Kati ya wenye mapenzi ya dhati kati ya wanaume na wanawake, unahisi ni jinsia ipi ambayo ina mapenzi ya dhati kwako, kwa upande wako wewe?
Upande wangu mimi naona jinsia yenye mapenzi ya dhati ni wanawake.
Wanawake eh?
Of course.
Lakini Ninyi wanawake ndio sosi ya usaliti mwingi, kwa sababu nimepiga stori na nyinyi wote wawili. Huyu kasema wewe umeshasema kwamba ulimsaliti mpenzi wako mara kadhaa, na dada yetu hapa Shumaila naye kasema alishamsaliti mpenzi wake mara kadhaa. Lakini nikawauliza hapo hapo kuhusiana na wanaume wenu, je, wameshawasaliti? Haya ni maswali ambayo yatahitaji ufafanuzi zaidi. Labda ndugu mtazamaji, tutarejea sehemu ya pili ya kisa hiki tuweze kupata majibu haya, kwa sababu dada zetu wameweza kutujibu juu juu, lakini hatujaweza kupata ile hitimisho fasaha ya kwamba kati ya wanawake na wanaume wapi wana mapenzi ya kweli. Wameshindwa kujibu swali rahisi kabisa, kwa sababu wao wenyewe wamekiri wazi kabisa kwamba wote ni wasaliti. Kwa hiyo wanaume sisi ni watakatifu, wanaume wote mbinguni. Nikuage, sina la ziada mpaka wakati ujao tutarejea sehemu ya pili. Nakupenda na nikutakia wakati mwema. Chao.